Wengi tunatoroka jumuiya kwa sababu kila siku tunadaiwa kwenye jumuiya. Yaani baada ya sala tu mweka hazina anatoka na daftari yake, anaanza kusema huyu sijui kadaiwa nini, sijui huyu nini, hujachangia hapa. Hii wakati mwingine inatutorosha kwenye jumuiya. Wakati mwingine tunatoroka kwenye jumuiya kwa sababu tumeiweka jumuiya ikawa ni sehemu ya nini? Ya maokoto. Tunaalikwa kwanza ndani ya jumuiya kuwe na upendo. Kuna wengine hata tunachagua sehemu za kusali. Nimefikia mahali tunauliza uliza, leo sala ni kwa nani? Ni kwa mtu fulani, sema huko siku siendi, hakuja kwangu. Naona lipiza kisasi. Jumuiya ambazo zinadaiana daiana. Inafika mahali tunaishi tu kwa madeni ndani ya jumuiya. Inafika mahali ambapo nikisikia jumuiya ni kwangu, natoroka, nafunga hata milango. Kuna wengine wanaogopa kupokea msalaba wa jumuiya. Ni kwa sababu gani? Ndugu zangu, siku ya leo kuonja huruma ya Mwenyezi Mungu lazima kwanza itoke ndani ya mioyo yetu, namna tunavyosali sala ya Baba yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyofanya nini, tunavyowasamehe wanaotukosea sisi. Tuanze kusamehana kule kwenye jumuiya zetu. Kuna watu wanaishi kwenye makwazo, wamekasirika, akimwona mwenyekiti anatamani hata kumpiga kibao. Msifu Yesu Kristo. Akimuona mweka hazina anapita pita pale, anajua huyu anatafuta maokoto, funga mlango. Adui mkubwa kwenye jumuiya zetu ni mweka hazina. Huyu ni adui mkubwa haswa tunapoelekea kipindi cha mavuno. Yaani huyu ni adui. Anaonekana ni kama mtoza ushuru kanisani, mtu asiyefaa, mdhambi, lakini anatekeleza majukumu yake ya kitume, majukumu yake ya kimisionari. Ingawaje mweka hazina nawe sasa usiwe mtoza ushuru kweli, ukawabana watu kweli kweli, hata uji kusali. Watu wanasali kwa jina la Baba na la Mwana, na wewe na kitabu chako unaangalia nani unasali hapo na una deni hapa wewe. Wewe unaangalia tu daftari. Watu wanasali, wewe ni daftari tu unaangalia. Ndugu zangu, tunaalikwa siku ya leo kuishi kwanza kwenye jumuiya, kwa sababu ndani ya jumuiya ndiko tunakochota huruma ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya jumuiya ndiko Yesu anakotutokea sisi. Tusiwe wapweke wapweke. Kuna watu ambao wanatamani kuwabaki wenyewe wenyewe kama Tomaso. Mengi makubwa yatakupita nje ya jumuiya, mengi yatakupita.